Niko kwenye chochochocho moja. Ah.
Tula chini, sio bana tuchekeshi. Natetea sura yako ya urembo huku.
Sasa mimi sikuelewi unataka nini?
Oh, tula chini babu.
Vipi unataka nini?
Tula chini.
Maana yake nini sikuelewi?
Wewe tula nini? Tula chini ujue. Tula chini sio bana tena tuchekeshi, tutetee sura zako kiurembo huku. Wewe chizi nini? Tula chini sasa sura yako kiurembo babu.
Wewe dada, mimi sikuelewi, si useme na
Tula chini nitakutoa utumbo sasa hivi ujue. Wewe shamba nini? Kwa uchoko mimi wewe shamba nini?
sikia dada, hiyo begi.
Unapita mitaa yetu unajifanya unatamba unavimba. Achia!
Dada sikia.
Wewe mshamba nini?
Simu basi dada.
Natoka bado.
Dogo basi.
Yeah. Tulianza tukiwa marafiki wa kawaida, tukicheka barabarani bila hata kujua kesho. Ulinipa hadithi zako za maumivu ya zamani, nami nikakupa bega la ulinipa hadithi zako za maumivu ya zamani,
Oya. Mdogo wangu umemwona? Sina kuuliza wewe, mdogo wangu umemuona?
nami nikakupa bega la
Oya, hiyo ndo salamu.
Nieleweshe, mdogo wangu umemwona hujamuona?
kupumzisha mawazo.
Hiyo ndo salamu.
Hatukujua kama mioyo yetu ilikuwa inaandika
Nakuuliza tena, mdogo wangu umemwona hujamuona?
Sijamuona mimi.
kitabu kipya cha safari ya upendo wa kweli.
Baridi hapa.
Tulio historia ya mapenzi yetu yaliyokuwa polepole kama maua ya bustani. Yeah. Oh, yeah. Ah, oh, yeah.
Wewe Tifa, nilikwambia kutoka nyumbani wewe. Tifa wewe. Sinaongea nawe unisikia?
Kwani dada, kosa langu mimi nini hapa? Eh? Nikae nyumbani peke yangu mimi nikae kwa ajili gani? Naomba unaenda kuzura. Mimi simekuja hapa nacheza na marafiki zangu.
Yaani kama madokta ameniambia nisikupige nitakupiga. Watoto gani wanacheza na wewe hapa? Yaani wewe kweli chizi wewe.
Nani chizi?
Chizi wewe. Naomba tuende nyumbani. Twende nyumbani. Twende nyumbani.
Mimi chizi.
Naomba twende nyumbani.
Nani chizi? Nani chizi?
Ujue Tifa nitakubomoa wewe. Ama twende nyumbani.
Sauti yako bado iko kwenye kuta za chumba chetu, nikipinduka kwenye blanketi, harufu yako ina
Kwa hiyo umeamua kurudi na ukae kimya, yaani hata hujaniambia chochote.
Unajua nikwambia kitu sana. Yaani hapa nilipo nimevurugwa. Yaani hata kama nikisema nikuachie kichwa changu, sidhani kama unaweza ukabeba. Viatu nilivyovivaa vizito, haujui nimepatwa na nini ndio maana niko hivi.
Kweli nimeamini wewe ukuwa na dhumuni la kunioa. Yaani wewe Yaani sijui nikwambiaje. Yaani mwanaume usiyejielewa. Umeona utumie muda wangu unidanganye danganye. Na una mpango wote wa kunioa.
Hata nikikueleza sasa hivi hautanielewa, ila wakati ukifika utanielewa.
Hapa nataka nijue jibu moja tu, kwamba unanioa au haunioi. Nataka kujua hilo.
Haina haja ya kuhoji sana na haina ulazima, kwa sababu mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho na ndo mwanaume ambaye nitaamua kwamba nitakuoa au sitakuoa. Kwa hiyo haina ulazima na haina haja.
Basi sawa.
Kulia kijui nianzie wapi, na kulia kimya moyoni ninabubujika. Uliondoka mapema, roho yangu imebaki katikati ya njia.
Wewe shika sweta hivi. Umeona hali ya hewa hii ya baridi, uvae. Alafu pia oloko nyonyoe miguu yako uondoke. Mbaliga hizo uzitulize leo. Usiniuzi. Kaa kimevo hivyo afu oloko uondoke.
Ukaniacha katikati ya barabara, machozi yananichoma kama chumvi. You said forever, halafu ukatoweka, nikabaki na picha kwenye simu hazinivi.
Nimechoka kulia peke yangu, ukuta wamenijua jina, sauti yako iko mbali.
Hapa nataka nijue jibu moja tu, kwamba unanioa au haunioi. Nataka kujua hilo.
Haina haja ya kuhoji sana na haina ulazima, kwa sababu mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho na ndo mwanaume ambaye nitaamua kwamba nitakuoa au sitakuoa. Kwa hiyo haina ulazima na haina haja.
Basi sawa.
Lakini maumivu yako karibu. Nilikupa roho yangu yote.
Yeah. Tulianza tukiwa marafiki wa kawaida, tukicheka barabarani bila hata kujua kesho. Ulinipa hadithi zako za maumivu ya zamani, nami nikakupa bega la kupumzisha mawazo. Hatukujua kama mioyo yetu ilikuwa inaandika. Hatukujua kama mioyo yetu ilikuwa inaandika kitabu kipya cha safari ya upendo wa kweli, tulio historia ya mapenzi yetu yaliyokuwa pole pole kama maua ya bustani.
Wewe unamwangalia nani? Unataka kunitisha eh? Unamjua dadangu wewe? Unamwangalia nani hapo? Mbona uondoki? Kama umekuja hapa kunitisha, mimi mwenzako sitishiki. Sitishiki hapa na walinzi, unaona wote hawa kaniwekea dadangu.
Bila haraka.
Yaani simuogopi mtu yoyote hapa, walinzi hapa wamekaa wananilinda. Ehe. Endelea kukaa hapo hapo. Wakija hapo wanakutufua tufua, watakupiga.
Sikia, samani, kuna mtu namuuliza, ni dada fulani hivi namtafuta, mkorofi mkorofi.
Anapenda kushika kisu afu amefunga vidred hivi, anapenda kuvaa vipensi.
Ah, namjua. Anakaga hapa na mimi hapa, lakini leo ndo hajaja.
Sikia, yeye sio chizi kama wewe, haokotokoti makopo hivyo.
Nani anakuta makofi? Nani anakuta makofi?
Huyu mbona kama hazingu? Sawa, samani. Nilikuwa najaribu kukutofautisha kati ya yeye na wewe. Kwa hiyo nilivyoangalia nywele zako na zile dread nikajua ni yeye. Kwa hiyo samani, sawa?
Huyo namjua.
Unamjua tena?
Anaitwa Mwanahamisi, anakaa huko
Hapo kidogo umeanza kuja na mimi. Unaweza ukanipeleka kwao?
kwao, nakupeleka.
Tukujua kama mioyo yetu ilikuwa inaandika kitabu kipya cha safari ya upendo wa kweli.
Haujala tangia jana. Nitaenda kununulia chakula kule. Si unapenda clips eh? Twende nikakununulie. Sawa? Lakini unipeleke kwao.
Tulio historia ya mapenzi yetu yaliyokuwa polepole kama maua ya bustani. True love grows bila haraka wala shinikizo. Wewe ndiye simulizi nayopenda kusoma tena. Ah, Kulikuwa siku tulilia na siku tulicheka. Yeah. Tulianza tukiwa marafiki wa kawaida, tukicheka barabarani bila hata kujua kesho. Ulinipa hadithi zako za maumivu ya zamani, nami nikakupa bega la kupumzisha mawazo. Hatukujua kama mioyo yetu ilikuwa inaandika kitabu kipya cha safari ya upendo wa kweli. Tulio historia ya mapenzi yetu yaliyokuwa polepole kama maua ya bustani. True love grows bila haraka wala shinikizo. Wewe ndiye simulizi nayopenda kusoma tena. Yeah. Tulianza tukiwa marafiki wa kawaida,
Hapa.
tukicheka
Hapa ndo kwa kina Mwasiti.
Hapa kuna Mwasiti.
Sasa wewe atakaje humu? Mwasiti atakaje humu? Nimekwambia ni mtu fulani hivi mkorofi mkorofi. Yule anaonekana ni mtu wa Uswahilini akaba sana watu ngeta, kanikaba na mimi. Kwani uelewi? Yaani wewe sijui chizi, wewe chizi eh?
wa kawaida, tukicheka barabarani bila hata kujua kesho.
Nani chizi? Nani chizi?
Basi sikia, sikia. Wewe sio chizi, sawa? Wewe sio chizi dada mrembo mzuri mzuri. Nasikia? Samahani, nitakuwa labda nilikosea. Nenda nyumbani.
Aya, ingia sasa. Ingia. Ingia kwa kina Mwasiti upo. Aha, mbona umeganda? Kumbe na chizi eh?
Mimi tena chizi.
Kawaida, tukicheka barabarani bila hata kujua kesho.
Na mimi sijui nimekuwaje naenda kuuliza chizi hapa. Sijui nimeshachanganyikiwa na mimi.
Ulinipa hadithi zako za maumivu ya zamani, nami nikakupa bega la
Basi nikalewa, nikaanza nikanywa, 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 nikanywa. Nimekunywa hiyo tu nimemaliza. Afu leo birthday ya mwanangu. Haya, nimewaambia toka muda. Njoeni, njoeni hapa birthday ya mwanangu, hamna.
Mnakaa huko sijui mnasubiri kitu gani. Mimi keki pale nakula namaliza pale. Nakula keki yote. Haya, tajua wenyewe. Jamani, mwanangu amekaa peke yake.
Nyota zimeng'aa juu angani, kelele za upepo.
Sasa mbona unalia? Usilie, mimi nimekununulia keki. Aya, kula, kula, kula. Usilie, umesikia mwanangu eh? Hapa tutoka hapa nakupeleka kule, unaenda kula mivitu mingi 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 mingi, unakula. Nyamaza, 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 nyamaza. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nyamaza, kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Nyamaza. Aya, mwanangu, tukitoka hapa na kuchukua na kupeleka huko kuna bichi. Nyamaza usilie, kuja nikakuchukulia juisi yako.
Nimechoka, moyo wangu umejaa maumivu. Nilikuamini kama ndoto ya utoto, ukaniacha katikati ya barabara, machozi
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
yananichoma kama chumvi.
Shikamoo dada.
Wewe nikwambia kutoka nyumbani wewe. Alafu pia sita sinikwambia uvae wewe. Sasa hivi hali ya baridi. Eh?
Lakini dada, mvua haijanyesha afu joto.
Hivi mbona mtoto hutaki kunisikia mimi wewe?
Nikabaki na picha kwenye
Kila siku tukizana kelele tu humu ndani. Mbona nielewi?
hazivi.
Sinikwambia usitoke wewe. Hayo li kofia umeipata wapi happy birthday?
Usiku mrefu, sauti
Hii leo ilikuwa birthday ya mwanangu.
Ah, una mtoto wewe happy birthday.
yako kichwani,
Eh? Akam. Njoo. Chap, njoo. Njoo sasa hivi hapa, njoo.
lakini kitanda ni baridi, ni giza ndani. Oh. Nilijaribu kusahau,
Wifi, mbona minuno? Kuna shida gani?
Afu usinifanye mimi zezeta wewe. Oh, sijui mke wake wa James ndo mke pekee, au sio? Unajifanya uelewe, huelewi kinachoendelea. Hivi kakaako, yani kweli mtu mpenzi wako umekaa huko umeondoka miaka miwili mitatu, afu narudi usemi, yani utoi taarifa yoyote, usemi chochote.
Sasa wifi yangu, labda kwenye hilo swala la kutoa taarifa, huenda mwenzako alitaka labda kufanyia surprise, utajuaje?
Amerudi huku sawa, karudi, ataka kumfanyia labda surprise. Karudi, basi anaambie nimerudi. Yaani nimejua kwa sababu ya status zake tu ndo nimejua kama James yuko da.
Kwani kuna shida gani Sara? Mbona sikuelewi?
Alafu sifanye kama hujui kinachoendelea wewe. Hivi nyewe mnanichukuliaje? Hivi je, kakako simuelewe? Yaani kakako anafanyia vitu ambavyo ni makusudi. Yaani makusudi kabisa. Anipa ahadi zake za uongo. Mara wao sijui nikirudi utakuwa mume na mke, sijui kimeenda kimerudi, kumbe ni uongo mtupu. Hivi mnanichukuliaje nyie?
Lakini kwa nini hamjaongea chochote? Mwenzio kuna matatizo amepata.
Kuna matatizo, si ndio? Ni matatizo gani ambaye hawezi kumshirikisha mpenzi wake? Mimi kama mpenzi wako ambaye sitakiwi kujua matatizo, matatizo gani?
James siku anayorudi alipita mtaa wa Wazalendo. Na unajua kabisa huo mtaa ulivyo maarufu kwa vibaka, lakini yeye akapita kule. Wakamkaba kila kitu chake, yaani kuanzia makaratasi yake ya chuo, vyeti, kadi za benki, simu, yaani amerudi hapa mweupe hana chochote. Kwa hiyo James amevurugwa. Yaani miaka yote aliyokuwa anasoma huko nje ni bure.
Kwa hiyo, hiyo ndio mipango yenu ya kunidanganya mlioipanga, si ndio? Mmepanga mnidanganye kihivyo mimi. Hivi mnanichukuliaje? Sawa.
Sasa unaenda wapi? Sara.
Oh. Nilijaribu kusahau lakini moyo uligoma. Kila nikilala jina lako linaniita. I try to let you go, but love was stronger. Uliniacha leo lakini bado niko hapa. Oh, nilifundisha kucheka bila wewe, lakini macho yananisaliti kila nikikaa kimya. Watu wanasema nitapona,
Hey, we mkaka.
lakini hawajui jinsi ulivyokuwa maisha yangu. Sikukulaumu
Vipi mambo? Eti ulimuona siku ile Mwasiti?
Yeah, nilimwona.
Ulifanikiwa kuongea naye?
Kila kitu niliongea naye, yani kitu ambacho nakijua kwamba nilikuwa namtafuta Mwasiti. Nishaongea naye, tushamalizana kila kitu. Sawa? Yeah. Nini tena? Unataka kuniambia na leo hujala? Sikia wewe. Mimi sina pesa za kuchezea chezea tu. Siku zile nilikupatia pesa kwa sababu nilikuwa nimeghafilika. Kwa hiyo ilinifanya tu nikununue sijui clips sijui nini ile. Kwa hiyo sikia, sina pesa za kuchezea. Kiufupi sina pesa. Sawa? Haya, kwenda, toka.
Kwenda mwenyewe.
unanirudisha pale ulipo. I don't text you anymore, but you live inside my mind. I pretend that I'm okay, but baby.
Kwa James. Unajua kwanza umenifikirisha, yaani na umenishangaza. Kwa sababu mtaa wa Wazalendo unajulikana kwa kuwa na sifa zote mbaya, umejaa wezi, vibaka, waporaji. Lakini wewe ndugu yangu ukaona ile ndio njia sahihi ya kupita. Wakakukaba. Tena na ushukuru Mungu wewe umerudi upo hai. Wenzio wanakataga kataga mapanga, wengine wanakufa wanatupa huko mitaroni. Yaani ule mtaa ni wa wazalendo lakini hauna uzalendo na mtu. Upo?
Mimi siwezi nikakurupuka nikatoka tu from nowhere kwamba nakuja Bongo nitakuta labda mtaa ushabadilika, vibaka wale waliokuwa nakaba zamani hawapo tena. Mimi nilikuja kwa sababu nimekaa kule takriban miaka 3, almost ni miaka 4 mpaka sasa ninapofika hapa. Kwa sababu siwezi nikasema kwamba wakati mimi niko mdogo mpaka nimekua najitambua, nimesoma, nimemaliza, eti nitakuta vitu viko vile vile. Alafu yani lengo langu sio kwamba nipite ule mtaa, yani akilini kwangu nafikiria kwamba huu mtaa una vibaka. Nichukue request boda boda, naanza kuongea naye, niko kwenye chocho fulani, ghafla dada mbele. Unajua issue yani mpaka wadada wanakaba.
Wewe wezi wanazaliana. Yaani wewe kama kipindi kile upo tulikuwa tunakabwa na vibaba. Siku hizi vitoto vidogo vidada kabisa vinakukaba. Kitu kingine anachokiwaza mzee Mwandambo akija, maana alivyokuwa anakuamini anamwaga tu minoti. Mtoto wangu anaenda kusoma Ulaya, mtoto wangu hiki na hiki. Haya baba, wewe hapo huna cheti chochote, upo wewe kama ulivyo. Jamani,
Unanitisha, unataka kunipa ushauri au namna gani vipi? Sijakuelewa.
James, mimi nakwambia vitu serious. Yule ni baba yetu na tunamjua vizuri. Yaani kama mimi tu nimesoma Tanzania hii, da hii, mitaa hii hapa hapa. Nilidisco tu wiki 2 na alinunia miezi 4. Sembuse yale kupeleka Ulaya. Ndugu yangu wewe.
Unajua kitu ninachokiongea ni issue serious. Serious issue. Siongei masuala ya utoto utoto au kwamba labda hapa tunafanya labda michezo michezo, no. Naongea kitu serious kilichonikuta kwamba ni jinsi gani na feel moyoni. Ni jinsi gani najisikia vibaya, nimepoteza cheti, nimepoteza kazi. Yaani kiufupi kwamba kazi niliyoenda kusomea kule ni sawa sawa na kazi bure. Nimekuita hapa niongee na mdogo wangu kwamba labda naweza kanishauri ule utoto utoto wako labda utakuwa sasa ulishaacha. Bado ni yule yule kabisa, ni kwamba labda ile atanishauri, haunishauri kitu chochote kile, unaleta leta utoto utoto. Sijaja hapa kwa ajili ya kuleta utoto. Ni issue serious kwamba najisikia vibaya. Nategemea ushauri wako kutoka kwako wewe. Umekuwa sasa hivi unaweza ukanishauri mimi. Wewe sasa unaanza kuongea kitu kama masiala.
Sawa, sawa James, ni hivi. Mimi siku ambayo baba atakuja hapa atakuwa anadai hivi, nitakaa zangu pembeni kama hivi. Yaani itakuwa kama surprise package, sita engage na kitu chochote.
Sikia. Maana hata kama nikisema niongee mpaka kesho mpaka kesho kutwa huwezi ukanielewa. Ila mimi ndo naelewa jinsi gani ninavyojisikia. Alafu hata wewe ukikua, kitu kama kikikutokea, utaelewa nini ninachofanya.
Alafu sikia sasa. Alikuja.
Nani?
Ule mwahidi utamuoa.
So
Kwanza nimekuuliza, utamuoa mtoto watu au muoi?
hivi masuala ya kuoa na masuala ya kupoteza cheti, kupoteza kazi, nimevuruga kichwa changu, na masuala ya kuoa na kuolewa yanaingilianaje kwenye issue, kwenye situation yanaingiaje? Nikisema mdogo wangu huko serious unasema hapana. Why sasa unaanza kuingiza masuala ya kuoa na kuolewa?
Wewe kama una mpango na mtoto watu bora umwambie.
Sijui kitu chochote na siwezi nikamwambia kitu chochote. Yaani kiufupi, in short ni kwamba nimevurugwa afu na akili yangu sijui. Usinichanganyie mada ya kusema kwamba eti si oya fresh. Sawa.
Hey, mapenzi yamenilevya. Yeah. Tulianza tukiwa marafiki wa kawaida, tukicheka barabarani bila hata kujua kesho. Ulinipa hadithi zako za maumivu ya zamani,
Nini?
Mimi nataka niende unapoenda.
nami nikakupa bega la
Unataka kwenda na mimi na kwenda, unajua mimi naenda wapi?
Unaenda kumtafuta yule mwizi aliyekuibia vitu.
kupumzisha mawazo.
Hivyo unajua ni mnafiki sana wewe. Wewe ni mnafiki ujue wewe.
Hatukujua kama mioyo yetu ilikuwa inaandika
Sasa mimi rafiki wangu nini jamani?
Tulikotoka nyumbani kule mbona umeanza kunicheka wakati mimi naongea kuhusu hili swala?
kipya cha safari ya upendo wa kweli.
Sasa hivi ndio unaanza kusema unataka kwenda na mimi.
Nilikuwa nakutania jamani.
Tulio historia mapenzi yetu
Utani gani wa vile? Yaani kabisa unaona mtu yuko ana stress kabisa amechanganyikiwa. Haujanipa ushirikiano, unaanza kujiandaa naondoka. Alafu hivi alafu unaanza kuniambia tunataka kwenda na mimi. Wapi unataka kwenda na mimi? Acha unafiki wewe.
True love grows bila haraka wala shinikizo.
Nisamehe basi.
Na hivi haya makatamboga yako hayo umeyabeba, unataka kwenda na mtu kabisa kwenda kumsindikiza sehemu, si ndio?
Wewe ndiye simulizi nayopenda kusoma tena.
James, sasa mimi nilikuwa na haraka, viatu vyangu sikivaa nikaona nivae hivi. Na wewe ungeniacha sasa.
Yeah. Tulianza tukiwa marafiki wa kawaida, tukicheka barabarani bila hata kujua kesho. Ulinipa hadithi zako za maumivu ya zamani, nami nikakupa bega la kupumzisha mawazo. Hatukujua kama mioyo yetu ilikuwa inaandika kitabu kipya cha safari ya upendo wa kweli. Tulio historia ya mapenzi yetu yaliyokuwa polepole kama
Ka James bana, mimi nimechoka.
Unajua nikisema wewe ni mnafiki unaanza kunikatalia. Unajua wewe ni mnafiki. Gile wewe ni mnafiki ujue.
Sasa wewe mwanamke unaweza kumtembeza kama hivi.
Sasa unadhani mimi kuna nakuja na baiskeli au mimi nitakuja na bodaboda mtaani, nitatembea na gari mimi mtaani? Yaani umenifuata kwa lengo gani na makusudi gani yani?
Jisearch hapo mfukoni, hauna hata 100? Maana mimi hapa sielewi.
Tulianza tukiwa marafiki
Sina hela.
We, hii njia tulikotokea nadhani unaijua vizuri. Rudi nenda kaulize chocho hadi chocho utajua wapi nilikotokea.
tukicheka barabarani bila hata kujua kesho.
Nenda. Mimi sina hata 100 hapa nilipo. Sielewi. Maana kitu chochote.
Ulinipa hadithi zako za maisha ya zamani,
Dada, samahani. Naulizia eti njia huku juu kuna sehemu ya bodaboda?
nami nikakupa bega la kupumzisha mawazo.
Ndio. Tena nikupeleke.
Hatukujua kama mioyo yetu ilikuwa inaandika
Kumbe hela ulikuwa nayo. Habari zako za kunichunguza chunguza ukome.
kitabu kipya cha safari ya upendo wa kweli. Tulio historia ya mapenzi yetu yaliyokuwa pole pole. Baby, mapenzi yamenilevya, nimezama ndani yako, sitaki kuamka kamwe.
Dada, tumefika?
Hey, you got me.
Dada,
Sikia. Mbona mwanamke mwenzangu si unajua? Naomba chochote kwa nacho simu, sitaki nikuumize yani.
mbona shoga yangu umenibadilikia? Tumetoka huko vizuri, hapa unaanza kunidai simu.
Oya, sitaki maneno mengi, naomba simu hiyo. Una hela hapa?
Sikuelewi.
Una hela wewe hapa?
Sina hela.
Tembea. Tembea babu.
Shida yangu ilikuwa kwenye bodaboda jamani.
Tembea. Wewe nakutoka.
Baby, mapenzi yamenilevya, nimezama ndani yako, sitaki kuamka kamwe. Hey, you got me forever. Hey, mapenzi yamenilevya.
Vipi? Safi. Samahani na shida kidogo. Shida gani? Nilikuwa naulizia sehemu wanapopaki bodaboda. Ah, bodaboda. Nyosha hivi. Kweli nikipita nje natokea kwenye bodaboda? Eh, inafika. Asante.